Wanabunge hoye!
Hoi.
Wanabunge hoye!
Hoi.
Kwa majina mimi ni Makoha Robert Wangoho, Bunge la Mwananchi President hapa Nakuru. Niko na mambo mawili peke yake. Tumetoka matatu, tuko mambo mangapi?
Mawili.
Mawili. La kwanza, mimi kama rais wa hili bunge natumana ripoti kwa MCA, area MCA wa Nakuru Town West, Bwana Peter Kajwang', mnamjua?
Hey.
Kama mnamjua Peter Kajwang', mumkumbushe president wa bunge la mwananchi Nakuru ametutuma na akasema kuna county project ya roads yenye imeanzisha kujenga barabara mtaani hapa. Kama we ni wa huku mtaani, hii barabara ya kutoka Wiva sokoni, hii ya kutoka pale PCA Ronda Maternity, ukienda Mauki, hizo area kuna kiti inaitwa Mara inamwagwa hapo, lakini ni fake. Wasidhani sisi ni wajinga. Jana wamama watano walinitafuta wakasema nikuje nimwambie hapa kwa bunge. Kitu yenye wako wanafanya hiyo sio maram, wamechota udongo, mnaelewa? Wameenda mahali kumekauka wakachota udongo. Sasa wakichota hiyo udongo na excavator, unaweza dhani hii ni jiwe, lakini wakati wameleta grader inafinyilia, ni mchanga, nini? Ni vumbi, mnanielewa? Ni vumbi ndio wameleta wakamwaga kwa mabarabara, wewe utafikiria ni mawe. Kama Kajwang' hayuko kwa hiyo deal yenye wameelewana na hao suppliers wa hiyo udongo, wakidanganya wananchi wa Ronda na Kaptembwa kwamba ni mawe ama ni maram, wanajidanganya sana. Before nipeleke vijana watimue hiyo kitu hapo mbio sana, wacha akuje na atuambie ya kwamba hata yeye ameona hiyo sio maram, anajengea barabara, na aambie wale contractors wenye Susan Kihika ametuma kwamba hiyo kazi watarudia, wapende wasipende. Mnanisikia? Watarudia hiyo kazi, na kurudia na maanisha wataomba wananchi wa hizo area msamaha na waende walete maram mzuri yenye iko na mawe, yenye nikikupiga unaumia, sio yenye nikikupiga na hiyo mawe inavunjika mchanga ama inavunjika udongo. Sisi tumepita kudanganywa, na kwa sababu mi nasikia anataka kuwa MP, wacha asafishe jina yake, si ndio? Kama anataka kuwa MP ni free kusimama, hata mimi nitasimama. Kupewa ni kulingana na vile watu wanakujua, vile unawapigania na vile unawafanyia kazi. So kama utasimama MP, Bwana Peter Kajwang', sijakukataza, lakini leo chukua timu yako mtembee huko chini. Chukua timu yako muone udongo yenye imemwagwa kwa barabara na ikafinywa na ikapotea. Sasa ni vumbi iko. That means hiyo ni disaster in waiting. Wakati kutanyesha kutakuwa na matope mingi sana. Hata watoto wetu hawataenda shule, hata pikipiki za vijana wetu hazitapita. Tafadhali, tafadhali tusipimane bangi. Sisi wote tumefanikiwa kwenda mpaka hata class 5 hapo tumesoma. Heshima idumu kama wewe unaheshimu wananchi ambao walikuweka kwa hiyo kiti. I know you are the supervisor of that project and this information concerns you. Rafiki yangu anaitwa Wiki, anafanya kwa hiyo ofisi ya Peter Kajwang'. Kumbusha bosi wako, mwambie the president of Bunge la Mwananchi Nakuru in good faith has sent me to remind you that the project which you are masquerading to be bringing in the area, it is dubious, it is fake, and they have refused in totality. Mimi siishi huyo mtaa, lakini kwa sababu napigania mwananchi wa Nakuru yote, niko concerned. Leo hii MCA wa London anaitwa Gatuso akifanya mchezo kuharibia wananchi wa huko kazi, nitaenda huko na nitamwambia hiyo message itamfikia. Akikataa kufuata, nitachukua action, kwa sababu bunge la mwananchi ni sauti ya mwananchi. Bunge la mwananchi, bunge la mwananchi ni sauti ya...
Oh, mwananchi.
Mnanipata ama mnalala? Sasa Peter Kajwang', habari ndiyo hiyo. Jambo lingine ni la deputy president wenu mnamuita Bwana Rigathi Gachagua.
Shenzi.
Wewe Rigathi Gachagua, Umepiga Uhuru Kenyatta vita sana. Umetaka kupangua chama ya Jubilee. Umenunua vijana kama Kanini Kega na Sabina Chege, atuwaweke kwa hiyo nafasi. Umecollude na mama anasimamia Registrar of Political Parties. Huyo mama amesumbua jamaa anaitwa Uhuru Kenyatta sana, na yote umekuwa unataka kuweaken the side of the mountain. Ndio wakati unataka kupita huko, hakuna miba inakudunga, unapita bila wasiwasi. Umeleta discussion, mkakuwa na mkutano mahali, mkatuma Gachagua na vijana wakaingilia wakainvade. They did the invasion of Northland City ya Mama Ngina Kenyatta, wakakula kondoo za kijana yetu Uhuru. Mumeenda mkanyang'anya huyu mama walinzi, mumeenda mkanyang'anya kijana ya Uhuru Kenyatta bunduki. Yote ni ukandamizaji ambao mmekuwa mnaonyesha kwamba mnataka kuweaken Uhuru Kenyatta na hakuna mtu mwingine ambaye atakuwa strong kutoka the side of the mountain. Sasa Ruto ameanza kukuonyesha madharau hadharani. Ruto ameanza kupeleka miradi the side of the lake, anapelekea Raila Odinga maendeleo. Wewe umesimama hapo unamwaga pombe ya Wakikuyu. Ashakuweza, huenda hutawahi kumweza tena William Ruto. Sasa jana ndio nikikuona huko Tigania East kwa matanga ya ndugu ya Mpuru Aburi, hatunasimama unasema ati huna shida na Uhuru Kenyatta, ati umeambia Wakikuyu wote ati muache kushambulia Uhuru Kenyatta. Sasa ndio umeanza kuona umuhimu wa Uhuru Kenyatta when it is too late. Wewe ulijikaranga mzee, pana cheka cheka tu unafanya unakimbia asubuhi mazoezi na uletei Wakikuyu wako nafasi mzuri serikalini. Sasa Ruto anaendelea kushika urafiki na maadui wake. Yeye sio mjinga, akishashikana na Raila you will be a drop in the ocean. Utahitaji Uhuru Kenyatta and it will be too late. The time to join Uhuru Kenyatta was supposed to be in March. Lakini wewe ulikataa kuungana na Uhuru Kenyatta ukampiga vita. Uhuru mpaka leo hii anaishi nje ya nchi. Sasa hii ukianza kututajia ati Uhuru ni mzuri, oh, hatutapiga Uhuru Kenyatta, tumesikizana, ulichelewa. Kama una hiyo mbinu, mtafute mapema, upige magoti na mshikane na yeye na mshikane na Raila, mtaweza Ruto. Lakini mkiendelea kushikana na Ruto na unajidanganya. Ruto anasema development zipelekwe inji mzima. Wao walipigia yeye kura ama hapana? Wewe unasema development zipelekewe watu wenye walipiga kura peke yao. Nani anakudanganya? Hii Kenya sio ya mama ya mtu. Wewe wacha Ruto afanye maendeleo mahali penye anataka. Whether he was voted for or not, Kenya remains Kenya. Kenyans remains the inhabitants of a country called Kenya. Pana danganya Wakikuyu wewe. Na saa hii unasimama unasema oh, Uhuru ni mzuri. Sasa wewe utabembeleza yeye aje? Washakujua you are a weakling and you cannot go anywhere. You can never convince even a fly. Unaona? Hayo ni majibu ya kiherehere. When you enter power, you should relax and come on a table, around table with your friends. Musikizane the way forward. Wewe umekuwa na tamaa ya uongozi mpaka vijana wako kwa bipartisan talks. Wewe unapigia Aaron Cheruiyot simu ati wasimamishe mazungumzo. Wewe ni nani? Wewe hujapata saizi yako. Ngoja mabunge ya wananchi itakupata siku moja. Shame on you. Thank you very much.